Shende khuma bandu bosi bosi kama mnemire ta. So ndakhitsa ano, ndakharipota ano, ndakhera kesi zindu ziliwo tayari, ebindu ziliwo ta. Khandi ndolere bandu ba EAC, because sonyala khwikhala nende mapesa ka wananchi kakoranga, nasimbakho sa ndikhale ta. Mbe ndabwene kweli? Embe ndabwene? Shichira embola nandi mulana mpaka abandu bakhunyala vijana ba bodaboda ba boda. Na niko hapa kwa sababu moja. Jambo la kwanza, mtu akichaguliwa kiongozi, maana yake ni afanyie watu kazi. Jambo lingine, maana ya CDF, maana ya County Government Funds, hiyo pesa maana yake ni ilete maendeleo mashinani ili vijana na wamama na wale wataweza enda beyond Mumias ama kwa hiyo constituency yao wafaidike. Lakini imekuwa shida kubwa sana. Jambo la kwanza, mbunge wa Mumias East, yeye ni member of parliament, tena yeye ndiye contractor, na ndiye akipatia watu kazi kama vijana kama hawa, bado kuwalipa hawalipi. So nimekuja hapa kupatiana report, nitapatiana report EACC, nitapatiana report kila mahali, nitapatiana report kwa watu wa asset recovery, so that pesa yoyote ambayo imekulwa na ya wananchi lazima irudishwe. Tunaelewana?
Yeah.
Jambo lingine la pili, hata nyinyi mmelipewa kazi wengine wenu kama vijana wa bodaboda. Na najua wengine wenu alikuwa anawalipa mwenyewe kwa M-Pesa. Inamaanisha mbunge ndio contractor, mbunge ndio supplier, mbunge ndio kila kitu. Na maana hii pesa inatakana vijana wetu wakuwe contractor, wafanye pia biashara kwa constituency. Na mimi kama mtoto wenu sitakubali watu wetu wadhulumiwe nikiona. Jambo la pili, kuna mashule zimefanyika, kuna shule ya Mng'ang'a, kuna shule ya Makwale, kuna shule ya Shitoto, kuna shule ya Musango, kuna shule ya Kongoyokosi, kuna shule mingi ambayo ile imefanyika huko ni ukora. Unapata mahali hata hakuna project imefanyika, lakini mtu anataka kulipwa 8.9 million. So ile nasema mimi jambo langu la kwanza la maana kwamba I'm calling upon the DCI na EACC kuchunguza ile fraud, ile corruption, ile abuse of office with impunity hapa Mumias East constituency. Na mimi nasema hata kama mimi niko kwa serikali, tutawapatia muda wafanye uchunguzi. Tukimaliza muda tuone hakuna jambo linaendelea, mimi nitakuja kumobilize vijana yetu ya bodaboda na wakaaji wa Mumias East wote, ili Kenya mzima ijue Mumias East kuna shida. Mbunge ndio contractor, mbunge ndio financier, mbunge ndio fraudster, mbunge ndio wash wash na mbunge ndio mwizi wa Mumias East constituency. Hata mkikumbuka alienda akafanya harambee ya wamama na wakatoa 3.5 million. Hiyo pesa huko Lishea, akanunua gari na akawacha wamama, na ni ukiongea ni matusi. Mimi najua watu wanaogopa kumwambia kwa sababu atawachapa ama watawatukana. Mimi naweza nifanyia ni kunitukana. Na mimi niko tayari, nimetukana kutukana niko tayari. Lakini kunichapa ajaribu, mimi nitamfunza adabu. Tumeelewana?
Yeah.
Na nyinyi kama vijana, mimi nitasimama na nyinyi tuhakikishe kwamba haki imetendeka. Unajua ahadi hajatimiza. Hata apart from mambo ya bursary, hata hiyo bursary bado tunataka wakuja wafanye investigation. Kwa sababu hii bursary iliisha, nasikia pesa inatumwa kwa shule na kuna wanazunguka kwa shule zingine wanachukua tena pesa. Hiyo ni jambo mengine ambayo tunataka ichunguze, kwa sababu sasa mahali tuko saa hizi anafanya kazi na kiburi na madharau, anaona kama yeye ndiye amefika mwisho na matusi. Hata mimi nimetukana juzi kwa matanga mahali hapa, lakini mimi kutokana na hiyo peke yake sijali. Mimi nataka tu haki itendeke kwa wananchi wa Mumias East. Visa zimekuwa kwa muda mrefu, sitaki kuengage washahidi kwa sasa. Tumepatiana reports hapa. Tutapatiana report EACC, na tuko na imani kwamba watafanya uchunguzi, kwa sababu ile maneno inafanyika kama Mng'ang'a Primary, Shitoto Primary, Musango Primary, Kongoyokosi Primary, Makwale Primary, Musango Primary, mambo ya boda boda sheds, hata ile macho mlikuwa mnajenga, hiyo vitu yote hakuna project CDF. Kama ni project zote maybe moja mbili hazina fraud. All projects ni frauds, all projects hazina procurement, all projects ni wizi. So haja yangu kubwa hapa ni kupatiana report na uchunguzi ifaa. Na vile nimesema uchunguzi usipofanywa, mimi nitaita community ya Mumias East yote na town yetu ya Shianda itasimama ili Kenya yote ijue hapa Mumias East iko shida. Unajua serikali kuu inafanya maendeleo kupitia kwanza kwa CDF, ya ambayo inaibiwa hii, hiyo ni ya kwanza.
Ya pili, kuna special projects kama za zile lazima ukuwe na uhusiano mwema na serikali kuu. Kama wewe hauna uhusiano mwema na serikali kuu, mara mingi unaona miradi inapi, kwa sababu miradi yote ya serikali hawafanyii through wananchi. Kila constituency wanafanyia kupitia kwa wawakilishi wa wananchi. Na wawakilishi wa wananchi, mwananchi Mumias hapa Mumias East anaitwa Peter Salasya, sio mimi. So yeye ndiye anafanya ile maendeleo ingine tusipate kama wanakaaji wa Mumias East. Mfano kama barabara ipo na Mbacha hii, lakini hiyo tuliongea na rais, alituhakikishia hata kama yeye hajaonekana anaweka mikakati ya kuhakikisha hivi karibuni hiyo barabara ije itengenezwe iishe. About Utalii College, kwanza jambo la kwanza nataka kusema, mara mingi nahimiza watoto wetu wa apply kusoma, kwa sababu ukiambia watu wa apply kusoma kama utalii upishi, watu wanafikiria upishi ni jikoni kama hizi zetu za nyumbani hizi ziko na moshi hizi. Wale watu tunateniwa kama chefs pale Utalii College, unapata mtu anapata mshahara ya milioni 1, mshahara ya milioni 2, na kuna kozi zingine mzuri ambazo ziko na market. Mtoto akisoma lazima kupata kazi inakuwa rahisi. Lakini pia mimi siwezi wasaidia kama hamja apply. Mpaka mwambie watoto wenu ama watoto wa dada zenu ama ndugu zenu ama wale wote wako wa apply, ndio mimi kuwa rahisi kuwasaidia wapate nafasi ya kusoma. Nataka kushawishi wananchi wa Mumias East wajiandikishe kupiga kura. Na mimi nataka kusema hivi, kwa miaka 3 nilikuwa nimepatia mbunge afanye kazi. Na angefanya kazi mimi sikuwa na shida. Tungemruhusu aendelee kufanya kazi. Lakini tukipata mambo yote anafanya ni mambo ya ukora na wizi, lazima tusimamie katikati ili wananchi wetu wasiendelee kugandamizwa. Lazima tupate haki. Jambo nataka kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya of course na serikali yake yote kwa ile mikakati wameweka. Najua uchumi ni ngumu, lakini ile mikakati ameweka kama ya nyota na nyingine ili kuhakikisha kwamba pesa inafikia vijana ili waweze pia kujikimu kimaisha.